E bana, msanii ni mwanamitindo kutoka nchini Marekani ambaye kwa hivi sasa makazi yake yapo humo. Sasa naweza nikasema kwamba ni Mtanzania ambaye alishawahi kufanya mziki, lakini pia kwa hivi sasa basi anajihusisha na masuala ya mitindo huku akifanya pia burudani. Ameandika maneno machache ambayo amewashtua watu wengi sana. Amesema kwamba chan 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 chen chen che, kuna wasanii Tanzania hovyo sana, yani ni hovyo tena. Ukiongea wanakuita chiriku, ukinuna wanakuchokonoa ili uongee, waseme domo lako linanuka shombo. Nimesikiliza interview ya Ibraah akifanya na Clouds na kaongea uongo, kitu ambacho hata shetani atakuwa ameshtuka sana. Mimi sipendi uongo ila unafiki. Na mambo matatu yafuatayo kuhusu mimi na Ibraah ndio kweli na sio kile alichokisema Clouds FM. Mimi na Ibraah tulikuwa wapenzi BFF. Mimi na Ibraah tulipendana. Mimi na Ibraah haikuwa kiki. Kuhusu nini kile kilitokea ni kitabu kikubwa sana na itanibidi niseme kila kitu, japo sikutamani itokee hii habari. Wa Tanzania mtashangaa yaliyomo humu. For now nilikuwa naliweka hili clear. Noti, mimi naona Ibraah bado hajasema na atasema na atasema, yani mpaka aseme. Pia yale ya Harmonize sijui pia, ngoja nikanywe champagne narudi soon. Hayo ni maneno ya Miriamuodemba kutoka katika mtandao wake wa Instagram, na kile kitakachoendelea basi soon na kuletea habari nzima kuhusiana na msanii huyo kutoka katika lebo ya Konde Gang. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.